Zaidi ya wakulima 700 katika eneo la Lungalunga kaunti ya Kwale wamenufaika na mbegu za pojo na kunde kwa matayarisho ya upanzi mvua ikitarajiwa kunyesha karibuni. Wakulima hao wamepokea mafunzo ya kilimo bora yatakayowawezesha kupata mazao mengi kutoka serikali ya kaunti ya Kwale kwa ushirikiano na shirika la Kids Care na serikali ya kitaifa. Lawrence Ng'ang'a sasa anaarifu.
Ili kukabiliana na uhaba wa chakula kwa wakazi wa Lungalunga hapa kaunti ya Kwale, matayarisho kwa wakulima yameanza kwa kupewa mbegu za pojo na kunde. Mbegu hizi pamoja na dawa zinatarajiwa kuwafaa wakulima zaidi ya 700 wakati wa mvua za El Nino zinazotabiriwa kunyesha.
Na hawa ndio baadhi ya wale ambao wanahitaji zaidi, na ndio tulichagua hiyo kiazi waweze kusaidika. Lakini tena ililingana na ile budget ambaye Kids Care wako nayo, kwa sababu katika hii mradi wametenga milioni 3 ili waweze kutumia katika kuboresha hii kazi.
Wakipata mbegu za pojo na kunde, hizo ni kitu ambayo wakishapanda wakivuna wanaweza wakahifadhi kwa muda, sababu mboga kama ni mchicha ni wakula siku hiyo na siku hiyo, lakini saa hii wakishapata pojo na kunde, wakishavuna wanaweza wakahifadhi kwanza, baadaye tena wakaendelea kula kidogo kidogo.
Wakulima hawa wakipokea mafunzo ya jinsi ya kupanda mbegu hizi na kutunza mimea yao hadi kuvuna na kuepuka hasara baada ya mavuno. Mafunzo hayo yatasambaziwa wakulima wengine nyanjani.
Hata uvunaji wetu utakuwa ni bora. Leo nilikuwa sijui, lakini nimejua kwamba hata upanzi wa eka moja unaweza kutoa pojo hata gunia 4 ama kunde gunia 4, ambayo ni mambo ambayo nimekuwa sijui. Ninashukuru kwa sababu pia tumeelezewa taratibu za kuanzia kutayarisha shamba mpaka kupanda, hata jinsi ya kutunza mmea ukiwa shambani mpaka kuvuna, mpaka kuweka, hata kusafirisha kwa mauzo.
Kama wizara ama department ni kwamba sisi tutafuatilia, tutafanya mafundisho hata nyanjani, tuhakikishe wakulima wamepanda kwa njia ambayo inastahili, na tutafanya ufuatilizi karibu kila wakati tuhakikishe wamepata mazao ya kutosha. Baada ya kuharvest, tutakuwa na ile tunaita post harvest trainings kuonyesha vile wanaweza kuhifadhi kunde na pojo.
Tutakwenda msikalisha wenzetu nao tuwaambie elimu hiyo ili wapate kufuatilia kile kilimo bora. Sasa tunajua kumbe kilimo bora nufuatilie masharti utakayoagiziwa na agriculture.
Shirika la Kids Care, serikali ya kaunti ya Kwale na serikali ya kitaifa zikishirikiana kufanikisha mradi huu wa kuhakikisha utoshelevu wa chakula.
Saa hii tunawapatia kilo mbili mbili, kilo 2 ya pojo na kilo 2 ya kunde, lakini ni ya kwamba ni kama trial, itakapokuwa inaendelea vizuri zaidi, sasa wanajua ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakapanda zaidi na wakapata zaidi. Kwa hivyo ni kitu ambayo ni ya kuendeleza kule mashinani.
Nataka kusema hivi ya kwamba wakulima ama Wakenya wote mahali wako, hebu turudi mashambani tuweze kusalisha chakula vile tunahimiza kama serikali, kwa sababu tusiporudi mashambani tutakosa chakula.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.